Ni kweli unateseka, ni kweli umekataliwa, ni kweli watu wanakutafuta kwa mabaya, ni wachache wanakutafuta kwa mazuri, lakini wengi wao wanakutafuta kwa mabaya.
Amen.
Na wengi wao wana hasira kali na maisha yako, na wengi wao wana hasira na kazi ulionayo.
Amen.
Lakini Mungu akupe matumaini mapya ya kushinda kwa jina la Yesu.
Amina.
Natangaza ushindi mpya juu yako.
Amina.
Nenda ushinde katika njia zako zote.
Amina.
Ushinde zaidi ya kushinda.
Amen.
Hata kama watesi unaishi nao kwenye nyumba yako, unaishi nao kwenye ujirani ulionao, hata kama watesi ni mahali ambako umezaliwa, ninakutangazia mwezi huu ukashinde kwa jina la Yesu.
Amina.
Pokea neema kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes. Napokea.
Nenda ushinde kwa mamlaka ya Baba.
Napokea.
Wako wengi uliwatumainia kuwa ni faraja kwenye maisha yako, uliwatumainia kuwa washauri wazuri kwenye maisha yako. Wako wengi uliwategemea sana, na wengine uliwaombea, na wengine uliwafanya kuwa sehemu ya maisha yako kabisa.
Amen.
Ulitamani kuwaona kila muda, ulitamani kuwaona kila wakati, ulitamani kusikia sauti zao hata kwa simu, ulitamani hata waseme chochote kwa ajili ya moyo wako, ulitamani wafariji hata moyo wako wakati unaumia.
Amen. Amina.
Hata wale uliowategemea, inawezekana ilifika mahali wakakuacha peke yako.
Amen.
Wako wengi wamekuacha kwa sababu ya umaskini ulionao, kwa sababu ya maisha ya magumu uliokuwa nayo. Wengine walikuacha kwa sababu haukuwa na sifa yoyote. Walikuacha kwa sababu haukuwa na chochote cha kuweza kuwasaidia wao.
Amen.
Walikuacha kwa sababu ya ugumu wa maisha uliokuwa nao.
Amen.
Lakini moyo wako ulitamani wawe ni sehemu ya faraja yako, lakini wakaondoka bila sababu.
Amen.
Je, ni wangapi waliondoka kwenye maisha yako? Ni mwezi wa 7 ni wangapi wameondoka? Ni mwezi wa 6 ni wangapi wameondoka? Ni Januari ni wangapi wameondoka kwenye maisha yako? Ni mwezi wa 5 ni wangapi wameondoka kwenye maisha yako? Wengine ulitamani hata usikie sauti zao tu. Wengine ulitamani hata waongee chochote kwako, hata kama wasipokupa fedha, hata kama wasingekupa msaada yoyote, lakini ulitamani kusikia sauti yao tu. Sauti yao hata ungesikia ungepata faraja kwenye moyo wako. Lakini bado haitoshi, wameondoka hata bila kukuaga, wameondoka hata bila taarifa. Simu zao wamefunga, mawasiliano wamefunga, hawataki hata wakuone kwa macho yao, hawataki hata wasikie uko wapi, hawatamani wasikie hata maendeleo yako ni yapi. Mioyo yao imefunga, imeondoka kwako, hawapo kabisa. Leo umebaki mwenyewe, leo umebaki peke yako, umebaki na Mungu wako tu, umebaki unamwangalia Mungu. Lakini wako watu ulitamani usikie sauti zao, ulitamani hata wakushike mkono, ulitamani hata wakupe maelekezo kwa ajili ya kile ambacho kinatesa maisha yako, lakini na wao wameondoka. Wameondoka kwa sababu gani? Haujui. Wamekuacha kwa sababu gani? Haujui chochote. Hamna kosa umefanya, hamna kosa umefanya, hamna mahali umewaongelea vibaya, hamna mahali umewatangaza vibaya, lakini wameondoka bila sababu. Hawataki kukusikia kwa chochote. Umebaki mwenyewe na Mungu wako tu. Leo nataka niongee na moyo wa mtu, nataka niongee na moyo wa mtu. Haujabaki peke yako mama, haujabaki mwenyewe baba.
Ukiwa katika maumivu, wameondoka ukiwa katika wakati wa mateso.
Amen.
Nataka uelewe moja, wameondoka sawa, lakini hauko peke yako.
Amen.
Ninajua Mungu uko naye mahali hapa ulipo. Mungu ataenda kuwa faraja yako mwezi wa 8.
Amen.
Mungu ataenda kuwa faraja mwezi wa 8. Mungu ataenda kukukumbuka tena, hata kama kuna mahali uko mwenyewe umebaki.
Amen.
Mungu awe faraja kwenye maisha yako.
Amina.
Mungu awe faraja kwenye maumivu uliobaki nayo.
Amen.
Mungu awe faraja kwenye msiba ulioubeba.
Amina.
Mungu awe faraja kwenye majibu ambayo unayasubiria.
Amen.
Hata kama umekuacha peke yako, hata kama umeua mtoto wako, hata kama umeua biashara zako, natamani mwezi huu wa 8 Mungu afanyike kuwa faraja kwako. Wameondoka wao, hiyo ibaki ni elimu kwako na kwangu. Wamekuacha peke yako, mimi na wewe, hiyo ibaki ni elimu kwako wewe na mimi, ya kwamba hiyo ni elimu, hiyo ni elimu na fundisho ya kwamba kuna sababu ya kumtegemea Mungu kwanza.
Amen.
Ni kweli uliwahitaji sana, ulitamani wawe karibu na wewe, lakini ndio wameondoka sasa. Wameondoka tayari, hawapo, wameondoka kabisa. Inawezekana usiwaone tena, inawezekana wengine wamekufa, sio kukuacha tu, wengine wamekufa kabisa, wamekuacha wakati bado unawahitaji, wamekuacha wakati bado unahitaji faraja kutoka kwao, lakini wameondoka. Tafakari Mungu pale ulipo. Kwa nini kwako tu? Kwa nini kwako tu? Kwa nini ni kwako tu? Kwa nini maumivu ya kubaki mwenyewe ni kwako tu? Kwa nini miezi yote wa kwanza mpaka wa saba, kwa nini ni wewe tu? Umekuwa katika hali hiyo ya mateso, umekuwa katika hali hiyo ya maumivu, umekuwa katika hali hiyo ya majuto. Nisikize vizuri mama, nisikize vizuri baba. Hayo yote au hao wote walioondoka bila taarifa yako, inawezekana ilikuwa ni kipimo cha wewe kukuandaa kurudi kwa Mungu wako ukiwa sawa sawa. Hao walioondoka wakakuacha peke yako, inawezekana ni kipimo kwenye maisha yako wewe mama, kwenye maisha yako wewe baba, kwenye maisha yako wewe binti, kwenye maisha yako wewe kaka yangu. Inawezekana kila kilichoondoka kwako, hata kama ulikitegemea kama faraja sehemu ya maisha yako, kama tegemeo sehemu ya maisha yako, kama tegemeo sehemu ya kulilia wewe na ukasaidika, kama kiliondoka, kama ni mtu aliondoka, kama ni mali ziliondoka, kama ni watoto waliondoka, iwe ni kwa kifo, iwe ni kwa kuondoka bila taarifa, iwe ni kwa kutokuwa na mawasiliano na wewe, hebu katika eneo hilo hilo fanya hilo eneo kama ni kipimo kwenye maisha yako cha wewe kuanza kumtegemea Mungu ili aweze kukusogeza kwenye nafasi nyingine kabisa.
Amen.
Kuna watu wanaondoka, kuna watu wanaondoka, na si kila anaondoka mbele yako kwenye maisha yako, si kila mmoja ni adui, hapana. Si kila anayeondoka kwenye maisha yako, si kila mmoja kwamba ni adui, si kila anayeondoka ni adui kwenye maisha yako, hapana. Wengine wanaondoka ni kama kipimo tu, ili ujue kuanza kumtegemea Mungu, ili ujue kumtegemea mwanadamu kuna mwisho. Wengine wanaondoka si kwamba ni maadui, wengine wanaondoka ni maadui sawa, wanaondoka kwa kuondolewa na Mungu. Wengine wanaondoka ili wewe uweze kujua ni kipimo cha kuweza kusogea mbele za Mungu na kuweza kumtegemea Mungu aweze kusimama na wewe katika nyakati nzuri, hata katika nyakati ngumu, katika nyakati za msiba na katika nyakati za kuishi. Kila jambo ni matokeo kwenye maisha yako mwanangu.
Amini leo ninapoongea na wewe kwenye maisha yako. Amini leo ninapoongea na wewe. Amini leo Mungu anaweza kusogea karibu yako tena na akachipua maisha mengine mapya.
Amen.
Naomba unielewe, si kila mmoja anayeondoka kwenye maisha yako bila kuaga, bila taarifa, si kila mmoja ni adui wa maisha yako. Kuna wengine wanaondoka si maadui, ni wameamua kuondoka tu. Iwe kama vile kipimo cha wewe kujifunza kuanza kumtegemea Mungu. Na wengine wanaondoka wakiwa wameharibu maisha yako. Yeyote aliyeondoka akiwa ameharibu maisha yako, lazima upate utambuzi ya kwamba huyo alikuwa ni adui, na kama angeendelea kukaa kwangu, na kama ningeendelea kumkumbatia, inawezekana kuna saa angeondoka na roho yangu. Kwa kuwa ameondoka na mali, ameondoka na heshima yangu, ameondoka na kila kitu changu, acha aondoke, acha nirudi upande wa Bwana, acha nimrudie Yesu. Leo nataka niongee na wewe baba, nataka niongee na wewe mama. Anza kumtegemea Mungu mwezi wa 8 kisawasawa. Liko tumaini jipya litaenda kuchipuka ndani ya maisha yako. Kuna tumaini jipya la mti uliyekatwa, kwamba hata kama ukikatwa kwa harufu ya maji tu, ule mti unasema utachipuka. Na leo ninatangaza mbele ya mito ya uzima, wewe weka tumaini ndani yako, weka matumaini mapya ndani yako. Iko miujiza inaenda kuanza kwako.
Amen.
Walioondoka acha waondoke. Walioondoka kwa wema acha waondoke. Walioondoka kwa ubaya acha waondoke. Walioondoka kwenye maisha yako kwa kusema vibaya acha waondoke. To glory to God. Acha wafike salama, acha wafike salama. Tunachojua, njia yetu ni moja, njia yetu ni moja, njia yetu ni moja. Sema amina kubwa nisikie tena.
Amen.
Wengi wameondoka kwetu kwa sababu ya shida tulizonazo. Wameamua kutuacha. Ndugu wametuacha, hawataki kutuona, hawataki kutusikia kwa sababu ya umaskini tuliokuwa nao. Wengine walikuja kwa sababu tulikuwa nacho, kimeondoka na wao wameondoka.
Amen.
Acha waondoke, acha waondoke.
Amen.
Acha waondoke. Hicho ni kipimo tosha kwenye maisha yako.
Amina.
Acha waondoke tu.
Amen.
Hata usilie machozi yako mama, lia machozi kwa ajili ya Mungu wako.
Amen.
Acha waondoke. Kila gumu kwenye maisha yako ambalo unalifanya mwenyewe na unaona halisukumiki, haliendi, halisogei, jambo hilo lifanye kama kipimo ndani ya kichwa chako.
Amen.
Na ndani ya roho yako. Halafu wakati walifanya kwa kipimo, amini ndani yako kwamba yuko Mungu ninayemtegemea, ndiye atakayenitoa hapa kwenda kwenye nafasi nyingine.
Amina. Amen.
Usikae mahali pamoja ukalia, ukajuta, ukasaga meno, ukajitabisha, ukapata mawazo ya kwenda kwa mganga, ukapata mawazo ya kuacha ibada, ukapata mawazo ya kurudi kijijini, ukapata mawazo ya kuuza vitu vya ndani. Hata kama amekuacha, fanya hilo jambo ambalo limekuwa ni gumu kwako, lifanye kama kipimo cha maisha yako wewe.
Amina.
Kukaa mbele za Mungu wakati wote.
Amen.
Acha kuumiza kichwa. Mama, baba, usiumize kichwa chako.
Amen.
Usiumize kichwa chako kwa kulia machozi, kwa kuwaza aliyeondoka kwenye maisha yako.
Amen.
Usilie machozi yako, acha kulia. Watu watakuja, wataondoka.
Amen.
Walio wa kwako watabaki kwako.
Amen.
Wasio wa kwako wataondoka hata kama unyenyekeje.
Amina. Amen.
Hata uje kanisani, nabii akuseme vibaya, waumini wakuseme vibaya, fanya hiyo sehemu kama kipimo.
Amen.
Elewa hiki ni kipimo kinachotakiwa kunifanya kwenda karibu na Mungu wangu. Hata kama ni muumini wa kanisani haongee majungu ya uongo, hicho ni kipimo kwa ajili ya imani yako. Hicho ni kipimo kwa ajili ya maisha yako.
Amina.
Hicho ni kipimo kwa ajili ya kuinuliwa kwako.
Amina.
Hicho ni kipimo kwa ajili ya kupandishwa kwako.
Amen.
Hata baba kuacha kukatae, hicho ni kipimo chako wewe cha kuweza kumtafuta Mungu wako kisawasawa.
Amina. Makofi na vigelegele kwa Yesu.